Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hapa leo niko Sakila katika chuo kinachojulikana kwa jina la Evangelism International Church ambapo wanafunzi basi wameweza kuhitimu.
Ni maadhimisho ya miaka 84 ya Chuo cha Biblia cha Sakila Arusha chini ya kanisa la International Evangelism Church, ambapo wanafunzi 66 wamehitimu masomo yao ya theolojia. Akizungumzia mahafali hayo, askofu mkuu wa makanisa ya International Evangelism Tanzania na muasisi wa Chuo cha Biblia cha Sakila, Askofu Eliud Isanja, amewaasa wanafunzi hao kwenda shambani mwa Bwana na kumuinua Yesu kwa kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Amesema kuwa chuo hicho imewatoa wanafunzi wengi na wamepewa mamlaka ya kuhubiri kwa mataifa yote.
Yesu alikuja hapa duniani kwa miaka 3.5. Aliweza kutrain watu 12. Hao aliwapa uwezo wa kuweza kuendea dunia, na tunasoma katika kitabu cha Mathayo 28 na pia mistari ya mwisho kwamba anasema enendeni ulimwenguni pote mkahubiri Injili, na akaongeza kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Akasema nimepewa mamlaka huko juu mbinguni na hapa duniani. Kwa hiyo hayo mamlaka ninawapa. Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka ili waende nayo wakaweze kufanya kazi. Mamlaka hayo ni ya nini au ni ya namna gani? Mamlaka hayo kwanza ni ya kuondoa magonjwa. Narudia tena, mamlaka hayo Yesu alisema kwa wanafunzi wake ni ya kuondoa magonjwa. Mamlaka hayo Yesu alisema ni ya kuondoa dhambi ndani ya moyo. Mamlaka hayo Yesu alisema ni ya kuondoa umaskini. Tena Yesu anasema nimepewa mamlaka juu mbinguni na hapa duniani. Juu mbinguni na hapa duniani. Sasa hayo mamlaka akasema nimewapa. Mamlaka hayo ukipewa ni zaidi ya fedha. Mamlaka hayo ni zaidi ya kazi zingine. Mamlaka hayo yana heshima kuliko heshima zingine. Sasa kwa namna gani wewe kama unaweza kukemea magonjwa yakaondoka, hayo mamlaka ni makubwa sana. Makubwa sana. Mamlaka haya kama wewe una njaa na alafu una dhambi, ukaamuru njaa, ukaamuru dhambi, vikaondoka, hayo mamlaka ni makubwa sana. Hayo ndio Mungu anatoa.
Sisi tunafurahishwa na hili kwa sababu nyinyi mnahitimu kule mnakokwenda, nadhani mnakwenda kuhubiri amani, na sisi tuko kwa ajili ya kusimamia ulinzi na usalama wa mali na maisha ya watu. Kwa hiyo tunawaombea huko mnakokwenda mkahubiri amani. Mtakapohubiri amani, naamini basi na nchi yetu itakuwa na amani. Viongozi wetu watapata utulivu wa kuweza kutuongoza vizuri. Kwa hiyo sisi tunafurahishwa, tunashukuru. Askofu, tunakushukuru sana Walimu waliowafundisha hawa tunawashukuru, tunawaombea kwa Mungu awasaidie mkafanye kazi zenu kwa salama na amani. Sisi tuko nyuma yenu, tunasimamia ulinzi. Nchi yetu ina amani, nchi yetu iko salama, ni shwari, na nadhani mnaona hatuna bunduki, hatuna nini, tunaongea wote vizuri.
Ndugu mgeni rasmi, tulianza muhula huu tukiwa jumla ya wanafunzi 74 na hadi leo hii tarehe 1 mwezi wa 6 2024 tupo jumla ya wanafunzi 66. Tunashukuru kupata mafunzo ya Biblia, kazi za mikono na maombi ya alfajiri kwa muda wote tuliokuwa hapa chuoni. Haya yote kwa sasa yapo ndani yetu. Kutokana na mafunzo haya, zipo huduma tano zinazotenda kazi kulingana na kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, na huduma hizo ni pamoja na huduma ya uinjilisti, huduma ya utume, huduma ya unabii, huduma ya ualimu pamoja na huduma ya uchungaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nieleze mafanikio ya chuo chetu. Ndugu mgeni rasmi, tangu mwaka 1983, mwaka ambao chuo hiki kimeanzishwa, hadi leo 2024 ni miaka 41, chuo hiki hakijarudi nyuma bali kimekuwa na mafanikio yafuatayo. Moja, zaidi ya wanafunzi 10,000 kutoka ndani na nje ya nchi kama vile Malawi, Kenya, Uganda, DRC Congo, Burundi, Zambia na Tanzania yenyewe wamepita katika chuo hiki na kupata mafunzo makubwa ya kiroho, kimwili na kiakili.
Kwa upande wake, mgeni rasmi ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Askofu Dr. Gabriel Ole Maasai amepata nafasi ya kuzungumzia juu ya jumuiya hiyo, huku akiwahimiza wanafunzi hao kuwa wazalendo wa taifa lao pamoja na kujibu changamoto ya barabara pamoja na usafiri wa basi ambayo imeonekana kuwa changamoto chuoni hapo.
Tunapozungumza juu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tunazungumza juu ya chombo chetu sisi sote. Tunazungumza juu ya chombo ambacho kinawaunganisha Wakristo, kinawaunganisha viongozi wa mila na desturi, kinawaunganisha Waislamu, kinaunganisha serikali. Sisi sote tunakuja pamoja kwa sababu ya mustakabali wa amani yetu ya Watanzania. Jumuiya ya Maridhiano na Amani inatambua tofauti za imani zetu. Hatushikamani wala haturidhiani katika masuala ya imani, katika masuala ya namna ya kuabudu. Haturidhiani, lakini hatuna tatizo na hilo. Tuna tatizo na yeyote atakayetumia nafasi yake ya imani kuvuruga amani ya Tanzania. Mvurugaji yeyote wa amani ya Tanzania, ikiwa atatoka upande wetu wa Kristo, huyo hakubaliki. Mvurugaji wa amani ya Tanzania, ikiwa atatoka upande wa Waislamu, hakubaliki. Mvurugaji wa amani ya Tanzania, ikiwa atatoka upande wa mila na desturi za Kitanzania, hakubaliki. Kwa sababu amani ya Tanzania ndiyo inayotufanya sisi tuwe Watanzania na tuishi pamoja na tufanye shughuli zetu kwa pamoja. Mheshimiwa Baba Askofu, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya makundi yote haya matatu ambayo nimeyataja na kama mtendaji mkuu wa shughuli za Jumuiya ya Maridhiano na Amani, nichukue nafasi hii kuipongeza International Evangelism Church chini yako Baba Askofu kwa kuwa wadau wakubwa wa amani iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania.
Naye afisa mwandamizi wa chuo cha Biblia Sakila Ndewario Ndelekwa Isanja Amesema kuwa chuo hicho imepiga hatua kubwa ya kuwasomesha wanafunzi masomo ya Biblia bila gharama yoyote pamoja na kurahisisha huduma mbalimbali kwenye jamii.
Kwanza kabisa, awali ya yote namshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametusaidia miaka yote toka 83 hadi leo ni 2024. Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Tumekuwa na vipindi viwili kwa kila mwaka ambavyo ni vya miezi sita sita kwa ajili ya wanafunzi ambao wana wito wa kwenda kumtumikia Mungu, na wamekuwepo hapa karibia sasa. Hii ni intake ya mahafali ya 84 ambayo tunamshukuru Mungu tumetoa wanafunzi zaidi ya 10,000 ambao pia wamekuwa Tanzania nzima wakitangaza habari njema na nje ya Tanzania, hasa Kongo, Malawi, Zambia na sehemu zingine zinazotuzunguka na Zanzibar. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu ameweka kitu ndani ya mioyo na Baba Askofu Dr. Eliud Sanja kwa ajili ya kuweka chuo ambacho ni cha pekee kabisa, ambacho watu wanakaa bure na wanasoma bure na matibabu bure, na kwa wale hasa ambao wana wito wa kumtumikia Mungu. Na watu wa namna hiyo tumekuwa tukiwapata kwa sehemu mbalimbali, na pia chuo hiki hakichukui dhehebu, hakiangalii dhehebu, kinachukua madhehebu yote, hakina ubaguzi wa dhehebu. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hilo, kwa sababu unakuta vyuo vingine vinakuwa na vikwazo vya madhehebu, lakini chuo hiki ni tofauti, kinachukua madhehebu yote. Na kwa namna hiyo tunawapata watu wa kanda nyingi na pia wenye wito wa kumtumikia Mungu. Kwa hilo namshukuru Mungu. Kwa hiyo haya mahafali tunamshukuru Mungu toka tuanze Januari na hadi sasa hivi ambayo tunaenda mwezi wa Juni, tumekuwa na vijana ambao kwa kweli wanakuwa na mwito hasa wa kumtumikia Mungu, na mpaka leo hii ndio wamekwenda kufikisha hitimisho. Kwa hilo namshukuru Mungu sana sana sana. Wanafunzi waliohitimu kwa kweli nawaambia kana kwamba wazingatie kila ambacho wamefundishwa, hasa kwenda kumtumikia Mungu na si tu kwenda kukaa na faida au kwenda labda kwenda kuvuruga makanisa ya watu. Hapana, ni kwa ajili ya kwenda kuanza kazi mpya kabisa kwa ajili kama vile ambavyo wamefundishwa hapa chuoni.
Mimi naitwa Mwangalizi au Overseer John Kahaya. Ninafanya kazi na kanisa la International na niko katika parish ile ya King'ori, na kweli tunafurahia mahafali ya leo. Kwanza kikubwa ambacho tumekiona cha pekee sana ni wingi wa wanafunzi pia waliohitimu. Na jambo la pili, mafanikio ambayo yamekuwepo ilivyo kama risala ilivyoeleza kwamba ni watu wanafunzi waliotoka hapa ni zaidi ya 10,000 wameenda katika nchi mbalimbali kufanya kazi ya Mungu, wamefungua makanisa katika nchi za Afrika Mashariki, Afrika ya Kati mpaka Afrika ya Kusini, lakini pia na Afrika ya Kati kwa maana ya DRC. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa, tunaendelea kumshukuru Mungu. Tunashukuru pia mtumishi wa Mungu aliyekubali kupokea maono haya, Mheshimiwa Dr. Eliud Sanja pamoja na timu yake, kwamba kweli kwa kupokea maono na wakaendeleza mpaka leo ni zaidi ya miaka 41 tangu kazi imeanza na imekuwa na mafanikio makubwa. Na labda wito wangu tu ni kwamba kwa watumishi wengine ambao Mungu ametupa na Watanzania kwa jumla ambao Mungu akileta maono kwao wayaendeleze, wayafanyie kazi, maana Mungu hawezi kuja kama yeye au kutuma malaika, isipokuwa atatumia sisi wanadamu, hasa watumishi wake.
Kwa majina yangu mimi naitwa Stefano Samuel Manisi, ni mhitimu chuo cha Biblia hapa Sakila. Kwa kweli siku ya leo ambayo tumehitimu imekuwa ni siku nzuri, siku ya furaha ambayo tumeenjoy kama wanafunzi, ambayo imekuwa ni siku ya amani sana, na ilikuwa ni ndoto zetu ili tuweze kufikia siku kama ya leo. Lakini tumeona mkono wa Bwana, mahafali imeenda vizuri, tumeona watu wakishangilia, watu wakifurahia, pia tumeona mkono wa Bwana.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.